ITV Online.
Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, leo hii tunakuletea vipindi vyetu vingine, vipindi ambavyo inawezekana kabisa kwamba ikawa na nini nasema, inawezekana kabisa inaweza ikawa ni suluhisho kwako. Kwa nini nasema kwamba inaweza kawa ni usuluhisho kwako? Kwamba tumeweza kuleta vipindi mbalimbali ambavyo vingi ambavyo tumevileta kwako, vimekuwa na faraja kubwa, kwa sababu watu wanapiga simu, watu wanatuma message, watu wanashukuru kutokana na vipindi vyetu. Na wewe pia nahitaji sana uingie kwenye grupu la familia letu, yani kwenye grupu ya familia ya Mandai Herbal Product, grupu ambalo lenye kukupatia afya iliyo njema. Kutokana na hilo leo nimeona wacha nikuletee darasa linalohusiana na zaituni, mzaituni. Kwenye vitabu vitakatifu wanasema kuna mti unaitwa mzaituni, wanasema watini wa zaituni, watuli sinina. Tuli sinina ni wasemaje? Watini, mtini ni mmea, zaituni pia ni mmea. Kwa hiyo kuna mimea hii miwili, kuna mmea wa tini na kuna mzaituni. Lakini kwenye watuli sinina, huu ni mlima, wanasema mlima wa Sinina. Lakini sisi tunataka tuzungumzie, wiki zilizopita tulizungumzaga mmea wa tini, lakini leo tunataka tuzungumzie mmea wa mzaituni. Kwa mzaituni ni moja ya mimea ambayo yenye maajabu makubwa kwenye mwili wa mwanadamu, yaani una maajabu makubwa kwenye upande wa kitiba. Kwa wewe ambaye inawezekana una changamoto mbalimbali kwenye mwili wako, kama una shida ya mwasho kwenye mwili, una tatizo la allergy, tunazungumzia mzio, una tatizo la moyo kwenda mbio, una tatizo la pressure, una tatizo la moyo kupanuka, au unasema kwamba una tatizo la moyo. Haya yote tunaweza tukasema kwamba inaweza ikapata suluhisho kwa kupitia mmea huu wa zaituni. Unapataje suluhisho? Kwenye huu mzaituni kwanza una mafuta, lakini pia una mti wenyewe, lakini tatu una tunda zake. Tunataka tuzungumzie mafuta ya zaituni ambao wanaita olive oil. Mara nyingi umepata umaarufu mkubwa, watu wengi hutumia sana kwenye swala zima la uchuaji, lakini kumbe haya mafuta yanaweza kufanya kazi nyingine zaidi ya kuchua. Kwa hiyo kwenye wale ambao wanatumia kwenye swala la uchuaji, unasaidia sana kuondoa maumivu ya mwili, inasaidia sana kuondoa mapepo mabaya, inasaidia sana kuondoa usingizi mbaya, inasaidia sana kuondoa shida ya kutokupata usingizi, inasaidia sana kwa wale ambao wenye shida ya kutokupata choo vizuri. Haya mafuta yanasaidia vipi haya yote? Kwa wale ambao wenye tatizo la kustuka, yani wenye kutokupata usingizi mzuri mpaka usiku muda wa kulala, ni mafuta ya ajabu sana. Lakini vile vile kwa wale ambao wenye matatizo ya mwili unauma, yani viungo vya mwili kuuma, mpaka sehemu hizo za viungo vinavyouma, viungo hivyo vitaacha kuuma. Kwa wale ambao wenye tatizo la allergy, tumia kijiko kimoja kwenye maziwa, tumia kijiko kimoja kwenye asali, tumia kijiko kimoja kwenye mboga mboga, uondoa tatizo la mzio. Lakini pia wale ambao wasiopata choo vizuri, tumia vijiko viwili weka kwenye maziwa, tumia vijiko viwili kwenye maziwa, itapata choo vizuri na hiyo shida itaisha. Kwa wale ambao wenye changamoto ya moyo kwenda mbio, hiwe ndio fomu lako, kunywa kijiko kimoja kwa kila siku, kijiko kimoja kidogo ama kikubwa, kijiko chenyewe cha maziwa cha yale mafuta, utaona maajabu. Lakini kama unashindwa kunywa hayo mafuta yenyewe, changanya kitu kingine, changanya na asali au changanya na maziwa au weka kwenye juisi ya mboga mboga ama juisi ya matunda, haina tatizo lolote. Lakini bahati nzuri zaituni wenyewe, mafuta hayo mazaituni, kuna mizaituni yenyewe. Chukua zaituni moja ama mawili, blend, weka maji kidogo, weka asali kidogo, weka mafuta yenyewe kidogo kama kijiko kimoja, kunywa. Husaidia sana kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili, hata kama changamoto hizo zinatokana na sihiri, yaani inatokana na ubaya wa kibinadamu, yaani inatokana na ubaya wa kijini, ubaya wa kisheitani, ubaya wa uchawi, inaondoa, kwa sababu hayo mafuta ni mafuta ambayo yamepewa baraka kutoka kwenye vitabu vitakatifu, kwa sababu ni mimea ambayo inasema kwamba mimea ya ajabu. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba unateseka usiku na mchana, unaona haupati suluhisho, hebu tumia huo mchanganyiko na hakika kabisa utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo wewe ambaye unaonekana kabisa unatumia mafuta lakini haujapata zile mbegu yake, tumia vyovyote hayo mafuta, tumia kwa kunywa, tumia kwa kupaka, tumia kwa kujifukiza. Tumia kwa kujifukiza, maana yake unaweza ukachukua hayo mafuta ukaweka kwenye maji ya moto, kwenye maji ukachemsha hayo maji alafu ukajifukiza. Kuna namna ambayo unaweza ukajifukiza kusiwa na shida yoyote. Unafanyaje? Chukua birika la chai, chukua birika ya chai ya umeme, Birika ya chai ya umeme, weka maji kwenye ile birika, kisha weka matone au vijiko viwili vya mafuta ya zaituni kwenye ile birika ya chai ambayo umeweka maji. Kisha utawasha, utachemsha hayo maji mpaka yanachemka. Wakati yanachemka, chukua nguo nzito jifunike wakati inaendelea kuchemka. Kisha funua ule mfuniko wa chupa ya chai, ule mvuke wote utakupata wewe, na hakika kabisa baada ya dakika 10 au utakuwa unahesabu mwenyewe 1, 2, 3 mpaka 100. Kisha toa hiyo nguo, jasho itakuwa imetoka, homa zote itakuwa imeisha. Hiyo ni simple treatment, utakuwa umenielewa vizuri. Lakini vile vile unaweza ukatumia haya mazaituni ukatengeneza juisi ukawa unatumia mara kwa mara, uondoa shida ya tumbo, uondoa shida ya mapafu, uondoa shida ya ini, uondoa shida ya kibofu cha mkojo. Watu wengi wana shida kwenye upande wa kibofu cha mkojo, aidha kutokana na bakteria ya UTI, bakteria ya mambo mengine, ama kama una magonjwa mengine yote, ama upendi kunywa maji, mkojo unakuwa njano sana, una maumivu makali kwenye upande wa kibofu cha mkojo, husababisha hata homa muda mwingine, vichome haviishi. Hebu tumia juisi yake inayotokana na mzaituni, utaona maajabu makubwa. Hii ni moja ya kitu ambacho nimeamua nikuletee leo ili tushare pamoja, lakini pia na kusina wewe uweze kushare kwenye familia yetu ya Mandai Herbal Product, na hakika kabisa hautaweza kujutia. Kwa sababu gani? Kitengo chetu cha tiba lishe na virutubisho, tunajaribu kupambana na changamoto mbalimbali za watu zinazowasumbua na tunatafuta namna ya kuweza kuondolea hizo changamoto. Moja ya kuondolea changamoto, kuletea vipindi mbalimbali ambavyo vinawezekana kabisa vikawa na msaada mkubwa, na inawezekana kabisa inaweza ikawa na suluhisho kubwa ambao watu wengi wanateseka kupitia maradhi ambayo yanawasumbua. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama unaona una changamoto zozote, una shida yoyote, unahitaji mawasiliano nami kwa ajili ya kukusaidia changamoto hizo, namba yangu ya simu ni 07 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengine mengi. Lakini vile vile kwa namba zangu za simu nadhani kama hizo nimeweza kutajia. Lakini vile vile nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo inawezekana kabisa vikawa vinatija kwako. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Napatikana siku zote ofisini kwangu Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wewe kama una changamoto, ndugu yako kama ana changamoto ambazo inawezekana kwamba zinataka kukatisha tamaa, hebu njoo tuonane, na hakika tunaweza tukakusaidia na shida yako itaisha. Nikutakie tu mtazamaji mwema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.